Unapomuona mwingine anajishughulisha, basi ikiwa kama wewe hujakuwa na connection, basi jaribu kumsogelea hili ujaribu kujifunza na wewe, kwa sababu kazi ya mikono inamlea mtu sehemu mbalimbali. Inakuwa inamsaidia. Mimi hilo labda naweza nikawashauria vijana wenzangu, na sio kwamba eti bodaboda ni kazi ya mikono. Kama hii hapa ni kazi ya mikono.
Kuna wale wengine ambao wanakuwa wenyewe hawajishughulishi na kazi yoyote ile, wanasubiri tu kazi simu, kuomba tu hela nje ya nchi.
Kwa tabia kama na hiyo naweza nikasema kwamba ni nzuri kwa yule ambaye tayari ameshajijengea mazingira, lakini si nzuri kivile kwa sababu
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mtazamaji wa Sawa TV bana, wanakuambia kuwa kama hauna kazi, jua bado una kazi ya kutafuta kazi. Jua mtaani kwetu kuna kazi na vijana wanafanya kazi bana. Leo siku ya leo nakuja kutembelea mtaalamu ambaye alianzisha, naweza kusema kuwa alianzisha chapati tamu zenye ladha zaidi hapa nyumbani. Achana na hiyo, akaja akatuletea maziwa yenye sifa yake hapa nyumbani. Hakuna mwingine akaja akaamua atuletee mikate yenye ladha tofauti na mikate ambayo tulizoea. Katika miongoni mwa watu ambao walitengeneza mikate na mpaka sasa hivi naongea mikate, huu hapa ni mkate wa kwanza ambao unakuwa na ladha yake fulani. Kwa kila mmoja anatamani malize yote. Bwana, tunataka kuja kuongea naye tuweze kujua amejiajiri kwenye kazi hii ndani ya miaka mingapi na kwa nini asiingie kwenye kazi zipo nyingi, kwa nini sio bodaboda, kwa nini sio mwalimu, lakini mpaka ang'ang'anie kwenye kazi yake hii hapa ya mikate. Baki hapo, fahamu mengi sana kwa vijana ambao wamejiajiri kwenye kazi yao ambao inawaingizia kipato kila siku, ambao wanatengeneza mikate, watu wanapata chai kila siku, maziwa fresh yenye ubora zaidi kuliko maziwa yote hapa nyumbani. Bwana, baki hapo hapo Sadi TV, mimi ni J4G. Asante Sofia Kashindi kutoka Kentucky, Marekani, kwa kusabu wa kulike kwenye channel yetu. Kila siku tunazidi kuomba kwa Mungu akusaidie uweze kuwa na maisha mazuri. Bwana, tena tumsikilize kiongozi ambaye anatengeneza mikate kwa utaalamu fulani hivi wasilia mwa Afrika. Habari yako?
Njema.
Habari ya siku kwanza.
Bwana, tunamshukuru Mungu hatujambo.
Labda tunaanza hapo hapo kwanza kwenye safari yako hii ya mgahawa, mikate, chapati, maziwa, labda kidogo ilianza lini? Historia kwa ufupi, ilianza lini na changamoto za kazi mpaka sasa hivi na miaka mingapi?
Mimi patapo sasa hivi ni takriban miaka 15 na hii kazi. Nilianza kwenye kazi ya chapati na sasa hivi nipo kwenye kazi ya mikate. Ndiyo.
Tuambie safari yako hii hapa ilianza ukiwa na miaka mingapi mpaka kufikia sasa hivi ushakuwa mtu maarufu sana kwa mikate, kwa chapati, maziwa mazuri?
Ni kweli mimi nimeanza nikiwa na umri wa miaka 25. Nikiwa na umri wa miaka 20. Kwa sababu hapo ilikuwa ni 2013. 2013 14 hivi.
Labda watu wanataka wajue hii kazi nani aliyekufundisha mpaka ukawa mtaalamu na wewe ukatengeneza mwenyewe nyumbani?
Hapa mimi nina mtaalamu alionifundisha, na mtaalamu huyo nafikiria sasa hivi ameshaenda Marekani. Alikuwa akiishi kwenye kijiji cha EN.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Perfect.
Perfect Boy. Haya bana, majina ya vijana. Hebu tuambie kidogo. Labda wewe ni mtoto wangapi kwenye familia ya mzee nani na mpaka kufikia hapa ni wangapi ambao wanafanya hii kazi?
Mimi ni mtoto wa nne wa mzee Mpenda Ismail. Na mimi pia nafikiria si kwamba nafanya peke yangu. Tuko zaidi hata wawili, kwa maana tunashirikiana, huyu anachoka na huyu anaingia, kwa maana ni kazi ambayo inahitaji ushirikiano.
Labda hapo hapo, kwa nini mnafanya kazi hii hapa msifanye kazi zingine zote zile ambazo zipo kama vile bodaboda, kama vile walimu?
Ni kweli kulingana na taaluma na kadri jinsi mtu atakavyojionea kwamba hii hapa itampea wepesi wa kujipatia riski, kwa sababu inawezekana labda ikawa ni taaluma mojawapo ambayo unaipendelea. Kwanza kazi ni ile ambayo kwanza umeipendelea, unakuwa na juhudi ya kujituma kutokana na kazi hiyo. Na unapokuwa unaipenda kazi utakuwa unajituma kwa urahisi.
Vijana wengine wanasema kuwa labda mnakuwa nakosa muda ndio maana mnakuwa nakaa kwenye kazi hizi. Hizi kazi ni kazi za wanawake, sio za wanaume. Natakiwa vijana mpambane, lakini wewe uko kwenye kazi hii hapa, labda umekosa kazi au unaweza kuambiaje watu kama nao ambao wanaongea hivi?
Labda hao ni kitu chenye hawajajua, kwa sababu sisi tumefundishwa kwamba unapokuwa tayari umepita shuleni, jaribu kujifunza na kazi ya mikono pia, kwa sababu kazi ya mikono inakusaidia popote pale unaweza ukaishi. Mfano
Kwa hiyo wewe umesoma
nimesoma,
kwanza darasa la ngapi hadi kidato cha ngapi?
maana yake mimi nimemaliza mpaka diploma.
Fani gani?
Hapa mimi ni mwalimu hapa.
Kwa nini walimu wengi wanakuwa wanakimbia? Ukiangalia Watanzania walimu wengi, Daro Kikofia amekimbia kufundisha anakwenda kuwa mwigizaji. Wengi zaidi. Hata ukizungumzia Juma naye mwalimu lakini amekimbilia kuwa mwigizaji. Kwa nini mnakuwa mnakimbia fani ya walimu mpaka mnakuwa kwenye kazi zenu za mikono mnajiajiri wenyewe?
Sio kukimbia, ni kwamba inapofikia hatua labda unaona maisha yamebana, mfano kama kambi yetu hii, mfano wake unaona kwamba mazingira yanayokuwa tayari walimu wanaleleka katika mazingira ambayo yasiyoridhisha. Mfano wake mshahara wa mwalimu unakuwa hujitoshelezi. Sasa unapokuwa na akili ya kujiongeza ili wewe ufike hatua upate kile unachokitaka, unakuwa unapata shida, kwa sababu mshahara wenyewe huyo unakuwa wala haujitoshelezi kwa yale mahitaji yako. Lazima wewe ufanye ujibangaize kwa mambo mengine ili ukidhi yale mahitaji yako.
Labda hapo hapo kwenye kazi yako hii hapa, ili tupate mkate bora, mkate ambao una ladha nzuri, unachanganya nini na nini ili tupate mkate mzuri kama na hii hapa? Kwa sababu watu wengi wanachoma mikate lakini inakuwa na utofauti na ya kwako. Labda kitu gani ambao unatumia mpaka inasababisha mpaka mikate inakuwa na ladha nzuri zaidi? Ili upate mkate mzuri unafanya nini na nini?
Hapa ili mkate ili upatikanike bora na uwe kabisa wenye kuvutia, lazima kuna viungo mbalimbali vinavyowekwa humo, na ndani yake mimi nitataja baadhi, lakini vingine vinakuwa ni viungo ambavyo vinakuwa ni viungo mpaka mtu ingie katika darasa lenyewe ili mtu upate kuvifahamu. Labda miongoni mwa vyenyewe, kwanza humu inabidi muwekwe mayai, maziwa. Aha, unaona? Maziwa yanawekwa, mayai yanawekwa, umeona? Halafu baada ya kuweka vitu kama hivyo, kwa maana vinawekwa kwa vipimo, ndo unakuwa tayari. Kuna ile kwa wale ambao tayari wameshajua kutengeneza mikate wanaita revir, unaona, ile ya kuhumua, ile ya kuvimbisha mkate ile, na ile na yenyewe naona ile dawa ile na yenyewe na iskosi ile unaiweka na yenyewe inakuwa inasaidia. Kwa hiyo viungo ni vingi, lakini kuna vingine inabidi mpaka mtu upite darasani.
Mkate chumvi inakuwa inafaa kwa mkate na chumvi na sukari.
Na chumvi pia na sukari, lakini si unajua kuna wengine sasa hivi wanasema kwamba wamekatazwa vitu vya sukari nini. Sasa inabidi sasa mtu tuna nani, kuna mchanganyo fulani ambao tunauchanganya kwa kutaka kupata ladha ya mfano wake kama sukari, lakini different kama ilivyokuwa sukari yenyewe, lakini ni tofauti.
Labda tuambie mpaka sasa hivi una miaka mingapi kwenye kazi yako hii hapa ya mikate?
Sasa hivi nimeanza 2014, 13, 14. Sasa hivi na miaka 12 hivi.
12.
12 hivi.
Tuambie sasa faida ni zipi na zile changamoto ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako hii hapa?
Faida na changamoto. Faida kwanza, namshukuru Mungu kwa sababu mikate na tapakaa sehemu mbalimbali na wanaipenda, na pamoja na hiyo umaarufu pia unakuwepo, kwa sababu unapokuwa tayari unatengeneza kitu kizuri, lazima unakuwa na connection mbalimbali, wanaohitaji wanakuja kuichukua, kama hao watu wa uzazi hao wenye kuzaliwa zaliwa, hao wanakuwa wanakuja hapa wanaleta oda zao, tunakuwa tayari tunatengeneza. Kama ni mfuko mzima mtu unatengeneza kwa siku hiyo hiyo, wanakuwa wanapeleka huko. Halafu masherehe mbalimbali pia, hata huko ma youth center kuna mara wengine wanaleta oda hapa. Kwa hiyo kuna kuwepo oda mbalimbali ambazo, na hiyo ni faida mojawapo, kwa sababu unapata namna ya kujuana na watu mbalimbali, na mtu ni watu. Ndio.
Hapo hapo keki unatengeneza?
Keki sitengenezi.
Haya, tuangalie na faida ambayo unaipata kuhusiana na faida ambayo inakuingizia kuhusiana na ambayo inakusaidia jamii na mengineyo. Baadaye tuzungumzie kuhusiana na hasara zile ambazo unakuwa unakumbana nazo kwenye kazi yako, changamoto yake
Changamoto. Changamoto zipo kwa sababu unapokuwa unafanya kazi ya maendeleo lazima ikosi nini? Changamoto. Kwa sababu asili yetu sisi binadamu, kila kitu chenye faida lazima kiwepo na nini? Na changamoto zake. Mfano wake changamoto kama mojawapo ambayo tayari tumeshawahi kuipitia ni vitu kupanda bei. Maana yake vitu vinakuwa vinapanda bei. Sasa vinapokuwa vinapanda bei, lazima na wewe ukate mkato kulingana na nini? Na jinsi vitu vinavyopanda bei.
na bei ya ngano.
Ehe.
Afu unakuja kuta ngano inakuwa hivi ghafla inashashuka imeshapanda.
Aha, umeona?
Afu
Sasa hapo lazima sasa na wewe naye unakuwa tayari unaelimisha wateja wako, lakini baadhi watakuwa ni wenye kuelewa na wengine wanakuwa hawakuelewi kulingana na mkato ambao unaukata.
tunataka tujue maziwa matamu ambao unakuwa tengeneza ladha nzuri zaidi, unaweza ukapataje na unatengenezaje ile maziwa mpaka yanakuwa matamu kiasi fulani hivi watu wanakuwa watamani kunywa, yasikatiki kila siku awe nakunywa tu.
Aha, sawa sawa, ni kweli maziwa yanakuwa ni matamu. Kwanza maziwa yanakuwa na ubora wake ikiwa kama wa kuyachanganya na maji. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu maziwa mengi, asilimia kubwa watu kwa sababu ya tamaa wanakuwa wanayachanganya na maji, haswa hawa wanaotuletea. Wanakuwa wanayachanganya na maji. Sasa yanapochanganyika na maji yanakuwa yanapoteza ule ubora wake. Lakini maziwa yanapokuwa bado hayajachanganywa na maji yanakuwa yana ladha nzuri, kama jinsi watu wengi wanavyofahamu kwamba H3 kihistoria kuna maziwa ambayo ni mazuri.
Labda tuambie hapo hapo, hauna friji, hauna sijui kama mtungi, una mtungi ule wa asili ule wenyewe unagandishia maziwa au unatumia friji?
Mtungi nao. Manake ule mtungi ni wa kuwekea maji.
Kwa sababu tunaona maziwa yanaganda yanakuwa mazito, lakini hauna friji. Sasa unatumia njia gani mpaka maziwa yanakuwa yanaganda, yanakuwa na ladha yake fulani pia ubaridi kwa mbali?
Aha. Huyo utaalamu ni utaalamu ambao hupo. Maziwa yanaweza yakatengenezwa na yakaganda bila kuyagandisha kwenye friji, ila friji huwaga inasaidia tu kwa kuyaweka yawe mabora zaidi. Na kulingana na utokaji wa maziwa, vipimo vyake, bei yake inakuwa haiendi, lakini friji na yenyewe inasaidia kuyaweka kuwa bora zaidi. Lakini utaalamu wenyewe tunautumia sisi, tunautumia utaalamu ni wa maziwa tu yawe tu mazuri. Na yakiwa ni mazuri kwa utaalamu mwingine, ina maana huyu hapo labda nitakwambia siku nyingine, kwa sababu inabidi
Nikikuta unayaandaa.
aha, kwa sababu ninaweza nikakwambia kimaneno hauwezi ukaamini. Si unaona umeshaanza kuniambia kwamba eti labda una friji nini, lakini ukinikuta nayandaa nitakuonesha, si unaona, na ndo hivi na ndo hivi na ndo hivi, umeona?
La. Haya bwana, labda tukuachie kwa sababu naona upo kwenye kazi zako.
Aha. Ndio.
Ungeshauri nini vijana ambao wanakuwa wanajishughulisha na mambo ya ajabu ajabu, mara wanakuwa wako huku wako huku, wanatulia, wanashindwa kujiajiri kama kisi ulivyojiajiri ndani ya miaka 12 kwenye kazi yako hii hapa ya mgao, unachoma mikate, unasambaza mikate sehemu mbalimbali, chapati, maziwa. Unaweza kuambia nini vijana wenzako?
Mimi naweza nikawaambia vijana wenzangu kwamba tusidharau kwanza kazi za mikono. Tuwe ni watu ambao tunatamani kujifunza. Na unapomuona mwingine anajishughulisha, basi ikiwa kama wewe hujakuwa na connection, basi jaribu kumsogelea hili ujaribu kujifunza na wewe, kwa sababu kazi ya mikono inamlea mtu sehemu mbalimbali. Inakuwa inamsaidia. Mimi hilo labda naweza nikawashauria vijana wenzangu, na sio kwamba eti bodaboda ni kazi ya mikono. Kama hii hapa ni kazi ya mikono.
Kuna wale wengine ambao wanakuwa wenyewe hawajishughulishi na kazi yoyote ile, wanasubiria tu kazi simu, kuomba tu hela nje ya nchi.
Kwa tabia kama na hiyo naweza nikasema kwamba ni nzuri kwa yule ambaye tayari ameshajijengea mazingira, lakini si nzuri kivile, kwa sababu inapofikia hatua inafikia hatua labda mtu siku ambayo yule hana, tayari unaanza kujenga kwamba ameninyima, kumbe hana. Sasa lakini ukiwa tayari umeshakuwa na shughuli yako kidogo na kuingizia kidogo kidogo, hata siku yule hana itakujengea hata mazingira ya kumvumilia. Lakini sasa unapokuwa hauna kabisa, Lazima ujenge tofauti kwamba eti siku hizi fulani ameshakuwa ameshabadilika bana, sijui hivi na hivi, na alikuwa anakupa siku zote. Kwa hiyo usitegemee sana kitu cha kupewa. Jaribu kupambana ili na wewe naye siku moja huje na wewe ukawe ni mfano kwa watu wengine.
Bana, asante. Basi tumeshaongea mengi sana, umeshaelimika na ushauri mkubwa umetoa. Anasema kuwa lazima ujishughulishe na kazi za mikono ili uweze kusaidia moja mbili tatu za hapa na pale kwa kuendeleza maisha ya hapo. Usitegemee sana kumwomba mtu, labda kule naye atakuja kukwama, utakuja kumwona amekunyima, kumbe hajakunyima. Ile siku ambayo ulimuomba ukaisha hana kitu. Asante kwa muda wako. Mimi ni J4G, hapa ni Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.